Namba moja, kama ambavyo nimesema, kilichotokea jana sio uchaguzi, sio uchaguzi kwa kipimo chochote cha uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania na vile vile kwa mujibu wa sheria za kimataifa, kwa mujibu wa international best practices katika chaguzi huru na za haki. Huu sio uchaguzi, sio uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sheria za Tanzania zinasema kuwe na mawakala na wapewe haki zote hizo ambazo nimesema. Haijafanyika hivi. Sio uchaguzi by international best practices. Ni watu, genge la watu wenye madaraka, wana majeshi, wana mabunduki, wana mabomu, wameamua kwamba watabaki madarakani by hooks or crooks. Kwa hiyo kama sio uchaguzi, hatuwezi tukatambua au tukakubali kitu ambacho sio uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Huu sio uchaguzi, kwa hatuwezi tukatambua chochote ambacho kimefanyika tangu jana, chochote, kwa sababu huu haukuwa uchaguzi. Na pili, hatukubaliani na chochote ambacho kimefanyika na matokeo yoyote. Tatu, ni Watanzania ndio walioibiwa haki yao ya kuchagua viongozi wao. Na tumesema mara nyingi sana katika kampeni hizi kwamba hatutakubali chochote ambacho sio uchaguzi huru wa haki na unaokubalika, ambao ni credible. Kwa hiyo Watanzania ambao haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka imeibiwa kihuni namna hiyo, imevurugwa kihuni namna hiyo, wana wajibu wa kuchukua hatua kutetea na kudai haki zao za kidemokrasia. Tumesema kwamba Watanzania wawe tayari kuchukua hatua kwa nguvu ya umma, kwa maandamano, kwa madai, kudai demokrasia yao, kudai uhuru wao wa kuwa na viongozi wanaowataka. Kwa hiyo wito wangu na wito wetu kwa Watanzania ni sasa kuchukua hatima ya maisha yao na hatima ya nchi yao mikononi mwao. Sisi tumefanya tulichoweza kufanya. Tulifanya kampeni kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa uadilifu wetu wote. Matokeo yake, na Watanzania walijibu kampeni yetu kwa mamilioni yao. Wamepiga kura ambazo kwa sababu ya mifumo ya kidikteta iliyopo katika nchi hii, kura zao hazijahesabika, ni uhuni mtupu. Sasa ni wajibu wa Watanzania hawa kwa mamilioni yao kwa pamoja kudai haki zao kwa namna yoyote wanayoona inafaa, kwa njia za kidemokrasia. Madai ya demokrasia sio kosa la jinai. Kuandamana kudai haki sio kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Watanzania wachukue hatima ya maisha yao na ya nchi yao katika mikono yao. Wenye bunduki, wenye mabomu, wenye vifaru, wenye magereza waamue watawajibu namna gani Watanzania hao. Sisi hatuna hizo instruments za violence. Hatuna mabunduki, hatuna mabomu, hatuna magereza, hatuna vifaru. Tulicho nacho ni kauli yetu tu, na kauli yetu ni hiyo kwa Watanzania: nchi ni yenu, maisha ni yenu, daini nchi yenu, daini haki zenu, daini maisha yenu.